Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Katika kipindi chetu cha mkate wa leo, ninaendelea kukuletea mfululizo wa kuwatazama watu mashuhuri katika Biblia, watu mashuhuri katika Biblia. Usisahau jina langu, naitwa Mchungaji MHAE, natumika kanisa la Anglikana hapa Moshi, na vipindi vyangu viko katika YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Fuatilia huko, usiache kukomenti, kusubscribe, kulike na kadhalika. Utapata baraka. Leo tunaangalia mtu wa tano. Mtu wa tano anaitwa Sara. Huyu mtu wa tano ni Sara. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza, anasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru. Sara, mtu wa tano katika watu mashuhuri. Kama nilivyoeleza kwa Ibrahimu, Sara alikuwa mke wa Ibrahimu. Walitoka katika Uru wa Wakaldayo kwenda Kanaani ambako Mungu aliwataka waende. Sara alikuwa tasa, hakuwahi kupata mtoto mpaka alipofikisha miaka 90. Sara, Mungu akamkumbuka, akampa mtoto, akamzaa. Baba yake Ibrahimu akampa jina Isaka. Sara akamfurahia mtoto wake mno, akamtukuza Mungu kumpa mtoto katika uzee wake. Sara ndiyo mama, kama Ibrahimu ni baba wa mataifa yote. Yeye kupitia yeye mataifa yote wamebarikiwa. Basi uzao wa huyu mama na wenyewe umebarikiwa. Isaka ndio chanzo cha uzao wa Ibrahimu ambao ndio mpaka sisi huku tumebarikiwa. Huyu mama akitajwa katika Biblia, watu wote tunasema naam, katika wamama wavumilivu na huyu yumo. Maana angesema tu, mume gani huyu hata sipati mtoto kwake, niachane naye. Lakini akang'ang'ana. Kulikuwa na wakati akateleza kidogo, akatafuta mtoto, lakini wakwako wakwako wakwako, sio wako sio wako. Akamwambia mumewe azae na mtumishi wa nyumbani, akazaa kweli mtoto, lakini wakwako ni wakwako, si wako si wako tu. Kitu muhimu kwa Sara ni hiki: huyu mama anatufundisha pia uvumilivu. We mama unayetazama kipindi hiki na kukisikiliza, ni miongoni mwa wamama wavumilivu. Ndoa yako inaweza ikawa na matatizo, lakini je, unavumilia? Mwingine anaweza kukuta hujapata mtoto na mwaka wa 5, mwaka wa 10, wengine mwaka wa 20, mwingine labda wa 30, hujapata mtoto kwa mumeo. Neno lako kwa Mungu ni lipi? Ni lawama au unamshukuru Mungu hata katika hilo? Mtukuze Mungu hata katika hali hiyo. Endelea kuvumilia. Huyu mama alivumilia, mwisho wa siku akazaa mbarikiwa, kawa sababu ya sisi sote kubarikiwa. Kuna kitu Mungu amekupangia.
Usifanye haraka. Kuna jambo Mungu amekuwekea, usiharakishe, subiri Mungu, subiri Mungu. Je, wewe ni mwanaume una mke ambaye hazai? Subiri Mungu, usimlaumu, pende, mbembeleze, tie moyo. Iko siku Mungu atafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Asante kwa kufuatilia somo hili, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, katika kipindi hiki cha mkate wa leo. Unaonaje, mkate mtamu au chungu? Bila shaka mkate huu ni mtamu. Tafadhali tukutane tena kesho ili tuendelee kumega huu mkate pamoja nami. Mungu wa mbinguni.